Halmashauri zinaelekezwa kufanya manunuzi ya pamoja kwa vifaa vya ujenzi, bulk procurement, ili kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi. Wako watu tukasema tuagize simenti kiwandani. Wengi wakasema hizo hela waenda kula wakubwa. Nani mkubwa ndani ya nchi? Zaidi ya Mheshimiwa Rais ndo mkubwa wetu sisi wakazi. Na tumeshasema kwamba hizi fedha pelekeni pale Mbeya Cement nyinyi wenyewe. Sisi kama mkoa wa Mbeya ni wakala, kwa sababu tumetumia pesa sisi kwa ajili ya kujenga jengo la mkuu wa mkoa. Hatuchukui sisi mkononi pesa, ila tumieni akaunti yetu kama wakala ili mpate saruji kwa shilingi 14,000 tu. Mkienda mitaani mtapata saruji kwa shilingi 16,000 mpaka 17,000. Na saizi haipo Mbeya peke yake hapa saruji 18,000 na haionekani mtaani. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze halmashauri zote za mkoa wa Mbeya. Wamekuwa makini na wameagiza saruji kiwandani, na mpaka hivi sasa, mpaka Mbeya sasa hivi, Mbeya jiji wana zaidi ya mifuko 5,000 ya saruji. Sasa walitaka hizo hela tuzipeleke watu wa kale. Unajua watu wanadhani kila jambo ni pesa, kwenda kula tu. Utakula vingapi? Utakula na visivyolika. Tunataka ndani ya muda mfupi saruji yote isambazwe kwenye halmashauri zote. Lakini niwapongeze jiji, mmeagiza na saruji na bati tayari, alafu mmeagiza bati. Hongereni sana mkurugenzi na timu yako. Mbeya oye! Na ninasema hivi, watu waliozoea kula pesa za serikali, hiyo haiwezekani kwa mkoa wetu wa Mbeya. Mtakula hela ya tairi na hivyo vitu vingine, lakini bati na saruji viwanda vipo.